Tumewasihi sana wananchi juu ya umuhimu wa kutokujenga mabondeni. Inapotokea madhara ya mvua, wananchi wa mabondeni wanaiita serikali. Tumewasihi sana wananchi kutokujenga kwenye maeneo oevu. Inapotokea mvua, wananchi wanaita serikali. Tumewasihi sana wananchi kuhakikisha kwamba hawajazi taka kwenye mito yetu na mifereji yetu, lakini mvua inapotokea, mitaro inapofurika, wananchi wanaita serikali. Tumewasihi sana wananchi wasichimbe mchanga kwenye mito, lakini mvua inapotokea, madaraja yakiondoka, wananchi wanaita serikali. Pamoja na jitihada ambazo serikali inaendelea nazo, lakini wasii tena wananchi umuhimu wa kufanya usafi, wa kutokuchimba kwenye mito, wa kutokutupa taka kwenye njia zilizoandaliwa kwa ajili ya kusafirisha maji. Ni njia mojawapo ya kuepukana na mafuriko na mikwamo kwenye baadhi ya maeneo tunayoiona hivi leo kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Niendelee kuwaomba tu, mvua zitaendelea kunyesha zaidi, na kwa sababu mji wetu tuko chini zaidi ya sentimita 22 kutoka usawa wa bahari, bahari iko juu, si tuko chini. Kwa ni vyema tukajua umuhimu wa kuzingatia haya maumbile ya jiji letu ili tuweze kuepukana na swala zima la kuteseka na mafuriko, nyumba zetu kubomolewa na maji, kuleta adha katika njia za kupita watembea kwa miguu, barabara kwa ajili ya magari, lakini mbaya zaidi tusiondokewe na ndugu zetu tunaowapenda kutokana tu na jambo linalotokana na baraka ambazo ni mvua. Kwa mujibu wa watabiri wa hali ya hewa, mvua itaendelea kunyesha na Ijumaa itakuwa kubwa zaidi. Kwa ni vyema wananchi wa jiji la Dar es Salaam tukaendelea kujihadhari na kuchukua hatua mapema iwezekanavyo.